Hali ya timu ikoje kuelekea kwenye mchezo wa baadaye?
Mimi naitwa Nico Kiondo, ni mwalimu wa timu ya Simba Under 20. Mimi tumejiandaa vizuri toka tufike hapa, tumejiunga na senior player. Tumejiandaa vizuri kwa siku ya jana, tengeneza game plan yetu, natumaini timu iko vizuri, morale iko juu, natumaini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wachezaji wakifuata yale ambayo tumeelekezana, na imani kabisa tunaweza kupata ushindi.
Mpo na Malindi ambao kwa namna ambavyo tumewaona kwenye michuano hii wanaonekana sio timu ya kubeza sana, na kwa kiasi kikubwa mnakwenda kuwatumia vijana, labda unawezaje kuzungumza hilo?
Malindi ni wazuri, mwenyewe nimewaona binafsi, timu nzuri ambayo inapambana, lakini Malindi vile vile ni vijana vile vile, na sisi katika timu yetu ni vijana vile vile, kwa sababu senior player wengi wachezaji ni vijana, na hawa wachezaji ambao wamekuja upcoming player under 20 vile vile ni vijana. Mimi naamini tusubiri tu dakika 90, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ushindi atapatikana, lakini naamini kwamba tumejiandaa vizuri.
Naam.
Hali ya timu iko vizuri, hali ya timu iko vizuri, morale iko juu. Sasa tusubiri tu dakika 90.
Okay, kwa ujumla wa Tanzania unawezaje kuwaambia hususan mashabiki wa Simba ambao wanakutazama?
Mimi naamini waipe tu supporting timu yao kama kawaida, waje uwanjani kama kawaida, wajaze uwanja, waisupport timu yao. Naamini kwa nguvu zao vile vile inaweza kutusaidia tuweze kupata ushindi. Hiyo plan tunajua sisi kutokana na timu ambayo tumeiona. Huwezi kusema kama unaingia na plan hii hata opponent hawezi kujua kwamba mnaingiaje. Hiyo game plan tunajua sisi, tunacheza na Malindi, Malindi wako vipi, sisi tunajua tuingie tucheze vipi ili tuweze kufanikiwa.
Naam. Malindi wenyewe mnawatazamaje?
Kama nilivyokuambia awali kwamba ni timu nzuri, sio ya kubeza, sio ya kubeza, ni timu nzuri ambayo ina wachezaji vijana ambao wanapambana mwanzo mwisho. Kwa na sisi tumetengeneza game plan, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata ushindi.
Nikushukuru sana.
Sawa.